Bro, hii setting ukiiwasha tu namba ngeni haziwezi tena kukusumbua. Hakuna app, hakuna stress, ni dakika moja tu. Karibu Tai Smart Tech. Hii ni channel ambayo tutakufundisha masuala ya tech, teknolojia, simu zako za mikononi na mambo mengi zaidi. Siku ya leo nakwenda kuonyesha njia zote au mbinu mbili ambazo zitaweza kusaidia wewe kuzuia namba ngeni zisiweze kupigia au kukusumbua kabisa. Kitu cha kwanza, hakikisha umesubscribe, like na comment, hata moja kwa moja bila kupoteza muda. Kitu cha kwanza cha kufanya, tuna njia mbili leo. Njia ya kwanza na pili zote ni muhimu na moja inaweza kukataa au zote zinaweza zikakubali. Kwa hakikisha umetazama mwanzo mpaka mwisho. Kitu cha kwanza hapa ni kwamba unaingia Play Store. Ukishafika kwenye Play Store, unatafuta app inaitwa, unafika hapa kwenye kusearch, unatafuta app inaitwa Truecaller. Hii Truecaller ni app ambayo inazuia namba ngeni, hiyo ni za matapeli, au za watu mbalimbali au namba za scams nini hivyo. Kwa hiyo ukidownload hii application itaweza kuzuia vyote hivi kabisa, yani bila stress. Cha kufanya utaidownload, na ukisha download ikishakuwa tayari una open na muonekano wake utakuwa kama huu hapa, unaona kama huo. Lakini pia hii app itakuwa inazuia hizo namba ngeni automatically bila setting yoyote, kwa sababu ni update mpya wameifanya. Lakini pia ukidownload hii app kwa mara ya kwanza, nataka nikupatie maelekezo kwa sababu unaweza kuona vitu vingine ukasema sijakuonyesha kwenye video. Kitu cha kwanza ukifungua itakuletea ukurasa kwamba get started. Kwa hiyo unabonyeza, kisha atakwambia usome some pale vya kusoma, unasoma, kisha una login na email. Hakikisha kwamba una bundle ili kufungua hii application, lakini mara zingine utakuwa unafungua bure. Una login na email, kisha watakuomba kwamba uweke namba ya simu ili wapige hata simu, kisha watapiga simu. Haitakuwa lazima upokee au usipokee kivyovyote vile, ila hata ukiacha ni vizuri tu. Alafu pia watatuma verification code kwenye simu ambayo unaitumia, watatuma kwenye WhatsApp au kwenye hiyo namba ambayo uliwatumia, wanaituma, kisha unajaza hiyo verification code, alafu hapo inakuwa imefunguka. Kwa hiyo hicho ni kitu cha kwanza, mbinu ya kwanza ya kuzuia hizo namba ngeni zisiweze kupigia. Lakini pia tena kuna njia ya pili. Lakini pia kisha kwamba subscribe kama tujaendelea, na pia like video share kwa watu wengine ili waweze kujifunza kama wewe. Cha pili pia utaingia kwenye simu yako, alafu unaingia kwenye setting. Ukishafika kwenye setting unakwenda, ila hizi mbinu ziko tofauti kutokana na simu tofauti tofauti. Ikiwa unatumia simu tofauti pia inaweza ikawa tofauti, lakini hakikisha kwamba umefuata step moja na nyingine. Ya tusipotezee muda, ila ni maelekezo tu machache ambayo nilikuwa nimekupa. Na nakwenda kuambia kwanza hapa, kwa simu za Android, setting ya simu yako utakwenda kwenye internet, kama utakuwa imeandikwa network kama hivi au internet, utabonyeza, alafu pia utatafuta sehemu imeandikwa blacklist na block list kama hapa. Angalia maelekezo hapo nakuonyesha hapo. Alafu utakuta hivi vidoti viwili au hizi button mbili ambazo zimekutana zimeonyeshwa hapa. Ila kwanza ukifungua kwa mara ya kwanza zitakuwa zimezimwa. Kwa hiyo utakisha uwashe hizo button mbili ili kuhakikisha kwamba hizo namba ngeni zisiweze kupigia simu. Kwa simu tofauti tofauti, mfano kwa Samsung ukifungua, kama unatumia Samsung utakwenda kwenye setting ya simu yako au utafungua app ya kupiga simu, kisha unakwenda kwenye vidoti vitatu, unabonyeza settings, alafu unatafuta block numbers, alafu utawasha block unknown and private numbers. Na hiyo ndio njia ya kuzuia hizo namba ngeni kupigia simu. Hakikisha kwamba umenifollow, umelike na comment zaidi ili uweze kupata matukio na video kama hizi.